Naam, sasa tunaangazia masuala ya ughaibuni na ni kuhusu mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Na serikali ya Ukraine imesema wanajeshi wa Urusi walishambulia kituo cha kinuklia cha Zaporizhzhia na kuwaua watu kadhaa. Mataifa ya Magharibi yamelaani Urusi kwa kile wanachosema kwamba ni mashambulio mabaya yasiyo na sababu yanatekelezwa bila sababu. Kufikia sasa Urusi imeteka mji wa Kherson kusini mwa Ukraine.
Shambulizi la Urusi dhidi ya kituo kikubwa zaidi cha kiniuklia barani Ulaya lilisababisha moto katika jengo la ghorofa 5 la mafunzo. Kituo hicho hata hivyo kiko salama japo chini ya wanajeshi wa Urusi. Idadi isiyojulikana ya watu walifariki na wengine kujeruhiwa wakati wa shambulizi hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye yumo mafichoni, alionya Urusi dhidi ya kulenga vituo vya kinuklia.
Якщо буде вибух, це кінець Європи, це евакуація Європи.
If there is an explosion, that's the end for everyone, the end for Europe, the evacuation of Europe.
Тільки негайні дії Європи можуть зупинити російські війська.
Only urgent action by Europe can stop the Russian troops.
Не допустіть загибелі Європи від катастрофи на атомній.
Do not allow the death of Europe from a catastrophe at a nuclear power station.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alishutumu shambulizi la Urusi dhidi ya kituo hicho, akisema hatua hiyo inahatarisha moja kwa moja bara zima la Ulaya. Wanajeshi wa Urusi wanaonekana kulenga muundo msingi nchini Ukraine. Mji wa Kherson umetwaliwa na majeshi ya Urusi na miji mingine ukiwemo mji mkuu Kiev, Kharkiv na Mariupol inaendelea kushambuliwa. Gesho Kiwashira, Darubini.